Kenya ambayo ilishiriki kwenye awamu ya 22 ya mashindano ya riadha ya wasiokuwa na uwezo wa kusikia yani Deflymplics iliwasili nchini hii leo asubuhi na kukaribishwa kiaina yake na jamii na marafiki ikiwemo maafisa wa kampuni ya Safaricom. Simon Kibai Cherono alibobea kwenye mashindano hayo kwa kushinda medali tatu za dhahabu kwenye mbio za mita 1500, 10,000 na mbio za mita 5000.
Baada ya matokeo ya kuridhisha kwenye awamu ya 22 ya mbio za wasioweza kusikia ama Deflymplics, timu ya Kenya iliyomaliza katika nafasi ya pili duniani iliwasili nchini leo asubuhi na medali 17. Simon Kibai Cherono alitawala mbio hizo kwa kushinda medali tatu ya dhahabu kwenye mbio za mita 1500, 10,000 na 5000.
I feel great. I'm so happy. I'm going to help my family. I'm going to support my people.
This one is costing us more money than any of the others because these guys have come back with more medals than the other two sets of Olympians.
Daniel Kiptum alishinda medali ya fedha kwenye mbio za mita 5000 na 10,000, huku Beryl Atieno akiwashangaza wengi kushinda dhahabu kwenye mbio za mita 200.
We are running together as a team, but when we are nearing to finish, I left and then I finished. And then I could see people are coming hours later.
Washindi wa nishani ya fedha watapata shilingi 600,000 huku wale wa shaba wakitunukiwa shilingi 400,000. Washindi wa dhahabu watapata shilingi milioni 1. Matokeo ya mwaka huu iliipikwa ile ya mwaka 2009 kule Taipei, walioshinda medali 7, 4 za dhahabu, 2 za fedha na 1 ya shaba. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.